Kwa sababu rais ama kiongozi ni mmoja. Huyu Mwalyo hakuchaguliwa na kila mtu, lakini leo ndiye mbunge wa Masinga, ndio kiongozi wetu wa Masinga kwa waliomchagua na wasiomchagua. Kwa hivyo vile vile Rais William Ruto anashukuru wale walimpigia kura, anasema asante. Wale hawakumpigia anasema ni haki yao, na anaendelea kuwarai, labda huko mbele mutampigia siku ingine, hata kama hamkupiga siku ile. That's how leadership should be about. But at the moment, yeye ndiye kiongozi wa taifa la Kenya. Na nihakikishie watu ya Ukambani, watu wa sehemu zote za Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa ati kwa sababu walipiga kura pande gani. That would be irresponsible. Rais atahakikisha kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya maendeleo, kwa sababu hawana rais mwingine. Na mimi nikiwa msaidizi wake, kazi yangu ni kufuatilia. Namwambia Mheshimiwa Rais, kuna maneno pale Machakos, tufuatilie hii barabara. Nilienda pale Masinga, kuna wananchi kupitia mbunge wao wamesema tufanye hivi. I do that for Masinga, for Machakos and for all the 47 counties of the Republic of Kenya. Tuendelee namna hiyo ama tusiendelee? Nyinyi mnataka kubaguliwa? Mnataka ile sehemu haikupiga kura namna hii ibaki nyuma? Hiyo ni kinyume na katiba ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme kufikia hapa, wakati Rais Ruto amechukua usukani, uchumi ulikuwa umeumia kiasi. Sio kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta haikuwa imefanya kazi, ni kwa sababu uchumi wetu ulipata pigo kubwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, 2020, 2021, kwa sababu ya ugonjwa ambao ulikuja duniani unaitwa corona. Unakumbuka hiyo corona? Si tulifungiwa nyumbani sisi zote? Matatu hazifanyi kazi, hoteli zikafungwa, biashara zote zikafungwa, hakuna mtu anaenda kazini, hakuna biashara inaendelea, masoko yetu ikafungwa, Kenya mzima. Hiyo ndio ilileta athari za kiuchumi ambazo tulikumbana nazo 2022 wakati ule rais anachaguliwa. Na mnakumbuka siku ile September 2022, vile rais anamaliza kuapishwa, maandamano ikaanza kwa sababu ya bei ya unga. Bei ya unga ilikuwa imefika 250 shillings kilo mbili. 250 shillings kilo mbili. Haijawahi fika hapo tena. So wananchi walikuwa wanalalamika bei ya unga iko juu. Petroli ilikuwa imefika shilingi 217. Wananchi wanasema petroli iko juu, unga iko juu, sukari iko juu. Sukari kilo mbili ilikuwa 500 shillings. 1 kilo ilikuwa 250. Na bidhaa mingi vya kimsingi ambavyo vikipanda gharama ya maisha inapanda. Miaka miwili baadaye na nusu tumepiga hatua kiasi, hata kama bado hatujafikisha uchumi mahali tungetaka ifike, lakini kuna ile hatua tumepiga, kwa sababu ile petroli ilikuwa shilingi 217, kila mwezi inateremka na shilingi 2, shilingi 5, shilingi 3, shilingi 7. Kwa miaka miwili sasa imeteremka kwa takriban shilingi 43 kwa hiyo miaka miwili na nusu. Sasa iko 174 na bado tunasukumana nayo hiyo petroli iendelee kushuka tukienda mbele, ndio mwananchi asipate kuumizwa na makali ya gharama ya maisha. Ile sukari ilikuwa 2 kilos 500, tumeteremsha kiasi, lakini bado tunapambana hiyo bei ishuke zaidi, kwa sababu ile kilo mbili ilikuwa 500, sasa ni 340, 345.
Na kilo moja ile ilikuwa 250 ya sukari, sasa is about 170, 175. But still tunataka iteremke zaidi, ifike 100 shillings per kilo ama chini ya shilingi 100. Kuna hatua tumepiga ya kuteremsha unga from 250 mahali ilikuwa imeteremka kiasi, na katika miezi miwili imeanza kuonyesha dalili ya kupanda kiasi, na tumechukua hatua wiki iliyopita ya kushukisha hiyo bei. You will see new prices in the next one month or so, kwa sababu ile unga ilikuwa 250 kilo mbili, ilikuwa imeenda chini mpaka ikafika 120, lakini imeanza kupanda 150, 155, 160. We want to bring it down further to 100 shillings and below. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ni kivipi tumeshughulikia kilimo? Ni kivipi tumejaribu kusaidia mwananchi asipiwe na makali ya kiuchumi? Ni kupitia sera. Kama ni bei ya unga tumeshukisha kwa sababu tuko na program ya fertilizer ya bei nafuu ambaye bei yake imegharamiwa kiasi na serikali. Ile fertilizer ilikuwa 7,000 mfuko moja, sasa serikali imegharamia, imebaki tu 2500. Hiyo ndio imesaidia mkulima aweze ku afford ama kumudu fertilizer. Mungu naye akatupatia mvua, mkulima naye akafanya bidii, mahindi ya kutosha ikazalishwa, bei ya unga ikaanza kuteremka. So those are the interventions we are making. Tukasema vile vile wakulima, watu wengi Kenya wanajipatia riziki yao kupitia kilimo, kilimo cha mahindi, kilimo cha majani chai, kahawa, wengine ni wafugaji, wako na ng'ombe ya maziwa. Tunang'ang'ana vile vile kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo mwananchi anauza mazao ya shamba, bei imeanza kuimarika. We have registered good progress on coffee, on tea, on milk, on sugarcane, and we are working on other value chains, avocado, macadamia, mchele, mahindi, kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wananchi wanauza zinawapatia mapato bora zaidi ya vile tulikuta uchumi wetu ukikua. That's why Kenya now has moved two places up from number 8 as the eighth largest economy in Africa to number 6, overtaking Ethiopia and Angola because of general interventions on macroeconomic stability and adding incomes to people by enhancing incomes from agricultural production. Maziwa ilikuwa inanunuliwa 2022 September shilingi 33. Leo hii inanunuliwa shilingi 50. Na bado tunakazana hiyo bei iende juu hata zaidi. KCC today is buying milk at 50 shillings. Some dairies are buying it at 52 shillings, 53 shillings. We are working hard to increase that price. We have had more earnings from coffee more than any other time. Najua sehemu zingine hapa Machakos zinakuza kahawa. Ile kahawa ilikuwa shilingi 50 kwa kilo kwa mkulima ama shilingi 60, sasa ni shilingi 130, 140, 150 ikisonga huko mbele. Now we are working with other crops also to make sure that each crop that farmers grow, their milk, their dairy products zinapata bei zaidi. Jambo la tatu tukasema hili uchumi ukue haraka kutoka huku mashinani, bottom up. Wananchi ambao sio wakulima wanapata riziki yao kupitia biashara ndogo ndogo huku mashinani. Wamama wanauza mboga sokoni, mwingine ako na kioski yake anauza maneno yake hapo kwa duka, mwingine ako na saloon, kinyozi.
Hizi biashara ndogo ndogo mashinani, wananchi wengi wale ambao sio wakulima wanatoa riziki yao hapo. Wananchi wengine wako kwa hiyo biashara ndogo ndogo na pia wako katika kilimo. So vile tunashughulikia kilimo, pia tunashughulikia biashara ndogo ndogo. Ndio tukasema kwa mfano, wale akina mama mboga na wachuuzi hawkers na watu ambao wanauza vitu rejareja sokoni, tutawajengea masoko ya kisasa Kenya nzima, ili wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua, mahali hawapigwi na mvua, mahali hawapigwi na vumbi, na mahali hawahatarishi maisha yao kwa sababu ya magari. Tuko na program sasa hivi ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Kati ya hayo masoko 400, 250 yameanza. Na kati ya yale yameanza 250 hapa Machakos tunajenga soko kubwa kule Machakos Town ya 450 million. Tunajenga soko ingine kubwa kule Matuu ya 350 million. Na pia tunajenga soko zingine huku mashinani, ESP markets zingine 13 hapa Machakos, ikiwemo soko yetu ya Kithimani na hata hapa Masinga tutaweka soko. So we have 15 other ESP markets. Then we have the modern market in Matuu, 350 million, and the big market in Machakos town, 450 million. Mungetaka tujenge masoko? Tujenge tusijenge? Tuendelee na hiyo kazi. Kila soko iko na sehemu ya kuuzia bidhaa, sehemu nzuri, sehemu ya wanabiashara wa pale kufanya mikutano, social hall, iko na boardroom, iko na pahali akina mama ambao wako na watoto wadogo, mahali wataenda watoto wakae pale, wacheze, watunzwe. Mama anaendelea na kuuza mboga yake na nyanya. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia kwa mother's room, ana sort out mtoto na anarudi anaendelea na biashara. Sio ni kupatia heshima akina mama wetu? Kwa sababu ukiwa na mtoto mdogo, mtoto ni baraka, lakini asifunge kazi yako mpaka biashara yako iharibike kwa sababu uko na mtoto. Mbona ni wamama peke yake wanafurahia hiyo kitu? Mimi naona wanaume hawasemi. Kwani hao watoto wanatoka wapi? Ni wetu si wetu jameni? Kwani una mama anapata mtoto just like that? Siko mwanaume hapo ako area hapo. So hii kitu ni yetu sisi zote. Soko iko na mother's room ya watoto wadogo wapate mahali mama anawanyonyeshea, mahali ya kuuzia vitu, mahali ya wale wanauza mahawkers wauzie pale, na pia iko na mahali pa vijana ambao wanataka kutumia mtandao. Hiyo soko ghorofa ya juu iko na ICT hub ambayo ni mahali tutaweka kompyuta 100 ya serikali kwa kila soko, tuweke mtandao wa bure wa serikali wa kila soko. Hao wasichana na vijana ambao ni vijana wanajua mambo ya mitandao waende pale wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao. Na vile vile kuna kazi mtandaoni za kisasa. Iko kazi ya app developer, transcriber, foreign exchange trading na kazi zingine ziko pale mtandaoni. Bora tu kijana apate kompyuta na internet. Iko kazi nyingi. Ndio tuondoe vijana wetu wawache kukaa sokoni pale bila matumaini na kunywa madawa ya kulevya, ati wanangojea mwanasiasa awapatie shilingi 100 wapigie kelele mpinzani wake. Hiyo ni kutumia wananchi vibaya. Tunataka tuwajengee katika kila soko ICT hub, na kuna ICT hubs tunajenga katika TVET zetu. Nitawaeleza, we want to build 1450 ICT hubs across Kenya.
so that our young people can use free computers, free internet by government to make money through e-commerce and through online jobs or digital jobs which are available through the internet. Kwa hivyo hiyo masoko inaendelea na tutajenga vile nimesema hapa Machakos na hapa Masinga na zile mahali zingine ambazo mungetaka tujenge masoko tutajenga. Niseme vile vile jambo la nne ama la tano ambalo hili serikali inafanya ni kwamba tuko na program ya kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi hawana kazi, hawana matumaini, wengine wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana kazi. Wengine wangetaka kufanya biashara, hawana uwezo. Na sisi kama serikali ni waeleze ya kwamba tuko na programs nyingi za kujaribu kupunguza wale vijana ambao wako mitaani huku bila kazi, bila matumaini. Wanasumbua wazazi akili, wanakuwa tishio kwa usalama na wanaingia katika madawa ya kulevya na pombe ya kiholela. Kwanza, hapo awali tumekuwa tu tukitegemea kuajiriwa katika serikali. Na mnajua sio kila mtu anaweza pata kazi kwa serikali, nafasi ya kazi serikalini kidogo. Lakini hii serikali ndio imeajiri watumishi wa serikali walio wengi kuliko serikali yeyote ile. Wacha niwapatie mfano. Kila mwaka tangu tujinyakulie uhuru, tumekuwa tukiajiri walimu kama 4,000, 5,000 kila mwaka. Wale wasomi ambao wako hapa watajua. We've been employing 4,000, 5,000 teachers per year. Ndio tukasema katika manifesto yetu ya UDA, tukasema tupunguze idadi ya walimu ambao wamesomea ualimu lakini hawana kazi. And we committed, tukasema between 2022 and 2027 tutaajiri walimu 116,000 in 5 years. 116,000. It's in our manifesto. What have we done so far? In 2 years, katika hiyo lengo ya kuajiri walimu 116,000, hii serikali imeajiri walimu 76,000 tayari. The highest number of teachers by any administration in 2 years. This year, mwisho wa mwaka huu, tutaongeza walimu wengine 24,000 ndio tufikishe 100,000 in 3 years. If the target was 116,000 teachers in 5 years, and in 3 years you've done 100,000 teachers, nothing will prevent us from meeting our target and even surpassing it. In fact, 35%, 30% of all the teachers of Kenya have been employed by this administration. Because the total number of teachers in Kenya is just above 300,000. We are now talking about employing 100,000 teachers within 2.5, 3 years. Polisi ilikuwa imesimamishwa kidogo kwa sababu ya mambo ya kiuchumi, lakini mwezi tutaajiri polisi wengine 10,000. Hii mwezi hii tunaenda kutoka kila sehemu ya Kenya. Jeshi vile vile. Prison tumeajiri the other day. Forestry tuliajiri. KWS tuliajiri. So kuna wale vijana wamesoma, tunakazana kuwatafutia nafasi ya kazi. Wale wengine ambao wamesomea ufundi, ndio tumekuja na hii program ya manyumba. Watu wengine hawaelewi hii program ya affordable housing, ya manyumba ya bei nafuu, inatusaidia kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, inatusaidia watu wengi ambao hawangemudu kujipatia nyumba nzuri. Hii nyumba ambao bei yake ni bei ya nafuu inasaidia Wakenya wengi wapate Nyumba za kisasa. Jambo la pili, hii affordable housing inasaidia ile sekta ya construction, ujenzi ipanuke. Wale wanauza simiti, mchanga, sijui mawe, sijui nini, because Kenya now, every part of Kenya there is a affordable housing project going on. Mheshimiwa amewaambia, amewaombea hii yetu ya Masinga ya 200 units will start anytime from now. Hiyo is just a matter of a few months, tutaanza ya 200 units hapa. Kwa hivyo itasaidia construction sector, wale wa biashara, wanabiashara wanauza hizo vitu wapate income, waongeze pesa mfukoni, inapatia watu nyumba. Na jambo la tatu, affordable housing inapatia vijana wetu kazi ambao wangekuwa wanakaa hapa sokoni bila kufanya kitu yoyote. Ile project ikuja hapa, mtaona kutakuwa na vijana 1,000, 2,000 wanafanya kazi hapa kila siku for the next one year, 2 years, na kila jioni kijana anaenda nyumbani na kitu. Na kuna watu wako na madharau, wanasema, "Oh, kazi ya mjengo ni kazi mbaya." Sisi watu ya UDA, alama yetu ama ile slogan yetu tunasema kazi ni kazi. Kazi ni usidharau mtu ati yako na kazi ya mjengo. Si bora anapata unga hapo kila jioni? Ati unadharau mtu ni mama mboga. Tukasema kazi ni kazi. So kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 250,000, 250,000 Kenya mzima ambao wamepata ajira kupitia hii program ya ujenzi wa manyumba na ujenzi wa markets. Na hii mradi ikikuja hapa ndio mtaona impact za this program. Hao vijana wanazurura hapa hawana matumaini, wote watakuwa wameenda hapo. Mambo ya pombe itapungua kwa sababu kijana hana nafasi ya kwenda kutafuta pombe, mzee hana nafasi ya kwenda kutafuta pombe, anashinda kazini, na kwa sababu amechoka, akitoka kazini anaenda nyumbani direct. So hata hii mambo ya kukaa hapa usiku na mambo ya familia inaharibika itapunguka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na affordable housing na tutafutie vijana wetu kazi. So we are creating jobs in the economy through normal employment in the public sector and also through the affordable housing program. Alafu kuna program ingine tumeanza wiki hii, labda mmesikia imetangazwa. Kuna kazi program ilikuwa inaitwa zamani Kazi kwa Vijana, ikakuja baadaye ikaanza kuitwa Kazi Mtaani. Sasa ile Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani, tumeirudisha kutoka mwezi huu na tunaiita Climate Works kwa sababu ni ya kusafisha miji yetu, barabara zetu, mito yetu, kupanda miti, tunaita Climate Works. Tumeanza pale Nairobi, tukaanza na vijana 20,000 wa kusafisha Nairobi River, kutengeneza ile Nairobi River, kutoa uchafu. Tutaendelea iende mpaka Athi River kutoa uchafu, kutengeneza ile mto ikuwe safi, ndio tujenge nyumba za bei nafuu huko kando kando, wananchi wawache kuishi kando ya mto manyumba ya makaratasi. So hiyo program tumeanza na 20,000 young people in Nairobi, tuka increase another 20,000 still in Nairobi, 40,000. During Madaraka Day, Rais ameamrisha hiyo program ambayo sasa inaajiri wa vijana huko Nairobi iwekwe katika kila county. Right now iko portal ambayo tumefungua kwa mtandao pale, vijana wanajisajili, wale wanataka kufanya hiyo kazi, Kazi Mtaani ya Climate Works, na hiyo applications zitafungwa tarehe 15 mwezi wa Juni, na hiyo program itakuwa kila county na kila sub county, hata hapa Masinga. Kenya nzima tunataka tupate Ajira kwa vijana 110,000, 110,000 young people in Climate Works. They earn a living as they protect our environment. Kwa hivyo tunatafutia vijana kazi mtandaoni, tunawatafutia kazi mtaani ile ya Climate Works. Wale wako na certificate tunatafutia walimu. Mnajua ya kwamba tumeandika CHPs, wale community health promoters 110,000 ambao wanawapima magonjwa huko nyumbani. In support or in collaboration with county government, we have employed 110,000 community health promoters. Hiyo kazi yote ni ya kutafutia vijana kazi na kupunguza idadi ya vijana wetu ambao hawana kitu ya kufanya. Mimi nawauliza, tuendelee kutafutia vijana wetu kazi ama tuingie siasa ya kupigania makelele na matusi? Tuendelee na hiyo kazi ya kutafutia vijana wetu kazi kwa mtandao na kwa mijengo na kwa kila mahali na kwa TSC na polisi na kila mahali, ndio wawache kuzurura hapa na kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya kukosa matumaini. So that is what we are doing. Huku mashinani, jambo la sita, afya ni muhimu. Mnajua ya kwamba tumekuwa na mfumo wa afya wa NHIF, na watu wengi hawakutaka tutoke kwa NHIF. Walikuwa wanapinga, oh, sijui hii SHA na Taifa Care haifanyi kazi. Hawakumbuki ya kwamba NHIF ilikuwa tu inasajili mtu ambaye ameandikwa kazi, ako na payslip ama ako na uwezo wa kusema ile pesa anapatanga kila mwezi. Ndio unaona ya kwamba in 2022 September watu ambao walikuwa na kadi ya afya ya NHIF Kenya walikuwa watu milioni 8 pekee. Lakini kwa sababu tumekuja na mfumo mpya wa afya, wananchi wamejisajili katika huu mfumo mpya wa kupatia kila mtu nafasi ya kuwa na kadi ya kumlipia matibabu akiwa mgonjwa. Tukasema kila mtu sasa ajiandikishe, kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na biashara ama hauna biashara, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa mgonjwa hata akiwa hana kazi. Sasa hivi tumefikisha takriban Wakenya milioni 23 ambao wamejisajili kwa program ya SHA ambaye ni program ya afya. Na tunataka tusonge mbele mpaka kila Mkenya, watu milioni 55, kila mtu awe na kadi. Hawe ako na kazi, hana kazi, ako na biashara, hana biashara, ndio ukigonjeka upate matibabu. And I am telling you, one of the most transformative social health programs ever undertaken by any government in this country is going to be the health program under SHA. SHA is working and SHA will work. Iko matatizo kidogo kidogo tunasukuma, tuna tighten vile tunapata feedback kutoka wananchi na kutoka mahospitali. We are tightening. That program will work. It will make Kenya a healthier nation and every Kenyan will access good medical care. Tuendelee na mambo ya kutafutia wananchi afya nzuri. Alafu ya mwisho, kuna ile mambo mmesema hapa, ati hii Masinga stima yote ya Kenya inatoka hapa, lakini kuna mahali hakuna stima hapa. Je, hiyo ni ungwana kweli? Is that fair? Kwa hivyo nataka nitangaze ya kwamba stima, sisi kwa manifesto yetu tumesema stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio tu raha na starehe ya matajiri. Wacha nirudie. Katika manifesto yetu ya UDA ambaye ndiyo chama imeunda hii serikali, tumesema stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ama raha ya matajiri pekee.
Kwa hivyo tungetaka kila boma, kila familia, kila nyumba lazima iwe na stima. As we speak hapa Machakos County kwa ujumla, kabla sijaongea mambo ya Masinga, program ambayo inaendelea sasa ambayo imetafutwa na viongozi wenu wale mmechagua wakishirikiana na serikali, tuko na program hapa Machakos County ya 1.4 billion shillings ya kuhakikisha kwamba tumeongeza nyumba mpya ambazo hazikuwa na stima hapa Machakos, nyumba 6,500. Kati ya hiyo pesa 1.4 billion ya Machakos County ambayo inaendelea sasa, na wabunge wenu, kila mbunge anajua ni vijiji gani hiyo stima inawekwa. Kati ya hiyo pesa ya 1.4 billion ya kuongeza familia mpya ambazo hazina stima 6,500 hapa Masinga saa hizi, ile pesa ambayo imetolewa kwa Mheshimiwa Mwalyo 116 million ya kuongeza familia mpya 500 hapa Masinga. Na nimeangalia hiyo mahesabu.